Naweza kusema kweli tumekuwa katika kipindi kigumu sana ambacho tumempoteza rais, kipindi ambacho tunaendelea kumhitaji. Katua nitamkumbuka kwa mengi, hasa kwenye michezo na hususan ukiangalia mimi ni kocha msaidizi wa Simba, ni mtu wa Simba na rais alikuwa ni mtu wetu na alikuwa amekuja akija sana katika michezo yetu sisi na alimekuwa akituhamasisha sana. Nafikiri hamna kitu ambacho kinaniuma nikikumbuka kauli yake ya mwisho akisema kwamba anapenda siku moja Simba ingeweza kuwa ni klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo nafikiri kaondoka katika kipindi ambacho sisi tuko katika mchakato huo wa kuweza kupambana kutimiza ile kauli yake yeye. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi, naweza kusema ile yote kwa yote ni kazi ya Mungu. Tunamwombea huko alikokwenda, Mwenyezi Mungu amweze kumweka sehemu salama. Katika michezo Mama Samia amekuwa ni mlezi wa timu za wanawake, sasa amekuwa ni rais. Amekuwa ni rais. Kwa hiyo haitatosha peke yake kuwa tu ni mlezi wa timu za wanawake. Sasa anatakiwa sasa aliangalie taifa zima katika upande wa michezo, hususan timu za taifa zote. Kwa hiyo mimi na imani kwa sababu kama alianzia kuwa ni katika timu za wanawake, basi na imani kabisa na huku kwetu ataangalia kama rais. Nafikiri tutakwenda mbali na atafanya vizuri katika kipindi chake hichi ambacho kilichobaki.
Sauti iko poa eh? Ready? Naam, kocha, tumempoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine nini unaweza kuzungumza na umelipokeaje kwako?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu mauti tumeumbiwa sisi binadamu. Ni kitu ambacho kinauma, kinagusa kwa kila binadamu, mpenda binadamu mwenzake ili litamgusa. Ameondoka rais wetu kipenzi kubwa ambalo naliomba kwa Watanzania wenzangu tumuombee, lakini kikubwa ambacho nakikumbuka, jambo hili limetutokea sisi tukiwa tuko nje ya nchi lakini tulikuwa nao kwa pamoja. Lakini kubwa niseme ninamkumbuka kwa mengi, kwa sababu yeye alishatangaza na alishatangazia umma kabisa yeye ni mshabiki wa Taifa Stars. Kwa hiyo mshabiki wetu namba moja alikuwa ni rais wetu ambaye leo hatunaye duniani, lakini kubwa ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ampokee, amlipe kwa amali zake, na sisi tuendelee kumwombea kwa sababu alishaanza kutuonyesha njia nzuri kwenye fani yetu ya mpira na sanaa kwa ujumla wake. Lakini kubwa ni kwamba jambo hili ni zito, lakini waombe wa Tanzania wenzangu tuendelee kuwa na subira kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio muweza wa kila jambo.
Tumempata sasa rais mpya ambaye anachukua mikoba ya Rais Magufuli na ni mwanamke wa kwanza Tanzania. Nini unakiona kwake?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, kwa kuwa licha ya kuwa rais mwanamke, ni rais mama, ni mama yetu, na siku zote wakina mama ni walezi wazuri. Ninaamini kabisa mama yangu Samia atapita mule mule alikopita rais ambaye leo hatunaye katika uso wa dunia. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo aliokuwa nao, sina shaka, kwa kuwa najua misingi mizuri ya uongozi alikuwa iko nayo, amekuwa na huyu ambaye rais wetu ambaye ameondoka. Kwa hiyo naamini kabisa ataendeleza pale alipokuwa, na naamini atakuja na mengine mizuri zaidi, kwa sababu unapojifunza na wewe pia unaongeza ya kwako. Kwa hiyo naamini kabisa Mheshimiwa Rais Mama Samia atatuongoza vizuri, na nimuombee mama yangu, nimtakie kila la heri katika uongozi, na sisi katika fani ya mpira tuko pamoja naye.